Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Juni 4 mwaka 2021 amepokea mapendekezo ya mpango kazi wa kutafuta rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa mpango mkakati wa taifa wa kukabiliana na janga la ugonjwa wa corona na mapendekezo ya mpango kazi wa uratibu wa utoaji wa chanjo ya ugonjwa huo yaliyowasilishwa na kamati ya wataalamu iliyoundwa kwa ajili ya kuishauri serikali juu ya kukabiliana na ugonjwa huo. Mapendekezo hayo yamewasilishwa Ikulu Chamwino jijini Dodoma na mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Saidi Aboud aliyeongozana na wajumbe wa kamati hiyo. Katika mapendekezo hayo, kamati imeshauri njia mbalimbali zitakazoiwezesha serikali kupata fedha kutoka ndani ya bajeti ya serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo yakiwemo mashirika ya kimataifa na sekta binafsi kwa ajili ya kugharamia vifaa tiba, mafunzo na chanjo. Rais Samia ameipongeza kamati hiyo kwa kazi iliyoifanya na amemwelekeza Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Doroth Gwajima kuandaa andiko litakalowasilishwa katika Baraza la Mawaziri kwa ajili ya kujadiliwa na baadaye serikali kufanya maamuzi kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na kamati. Aidha, Rais Samia amesema balozi na taasisi za kimataifa zimeruhusiwa kuleta chanjo za ugonjwa wa corona kwa ajili ya kuwachanja raia na watumishi wake ili kuendana na taratibu za nchi zao na taasisi hizo, pamoja na kuondoa kadhia wanazopata katika utendaji wa kazi zao kutokana na kutochanjwa. Hata hivyo, Rais Samia amesema chanjo hizo zitaletwa kwa utaratibu utakaoratibiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Nitoe pongezi kwa kamati hii iliyoongozwa na Profesa Said Aboud pamoja na wataalamu wote wa nchini kwetu hapa na wale wa kutoka Zanzibar kwa jinsi walivyoungana na kukesha usiku na mchana kuumiza vichwa kuona kwamba maelekezo uliyoyatoa yanafikaje katika hatima yake kwa manufaa ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, sisi sasa kama sekta ya afya na Wizara ya Afya ambao umeniteua kunipa dhamana na wataalamu wangu wote nao wasimamia, tunashukuru sasa tunauona mwelekeo wa safari tunaotakiwa kuisimamia, kuiendea kama ajenda muhimu mojawapo katika sekta hii ya kukabiliana na kudhibiti ugonjwa huu ambao umetikisa dunia, lakini pia katika kupata wepesi wa kusimamia masuala mengine mengi yaliyopo kwenye sekta hii, sehemu mojawapo iliyotikisa ikiwa ni hii ya swala la COVID. Tumepokea na tuko tayari kupokea maelekezo yako yote utakayoyatoa baada ya kazi hii kubwa na nzuri ambayo imewasilishwa kwako. Mheshimiwa Rais, ombi letu tu ni kwamba tuna imani kwamba baada ya kazi hii na maelekezo utakayoyatoa, kamati hii isiishie hapa, izidi kuwa kiungo, izidi kuwa team player katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa haya tutakayoenda kuyafanya tunayafikisha mahala yanapotakiwa kufika kwa usalama na kwa amani kabisa. Tusiwe tena tumekuwa pembeni, bali wawe kiungo katika safari hii.
Mheshimiwa Rais, kamati imefanya uchambuzi wa mapendekezo yake ya awali. Tulitoa mapendekezo 19 na kutoa ushauri wa namna ya kuyatekeleza. Kuna kiambatisho namba 1 ambacho kina taarifa ya kina ya jinsi gani ya kutekeleza mapendekezo hayo. Kimsingi ni kwamba kwa kila pendekezo ambalo limetolewa, tumeainisha activity itakayohitajika kufanyika, gharama yake, mhusika na muda ambao utekelezaji wake ufanyike. Sambamba na hilo, kamati ilipitia na kuboresha mpango wa taifa wa kukabiliana na COVID-19, yani Revised COVID-19 National Response Plan. Kulikuwa na mpango wa pili. Kwa hiyo tulichofanya ni kukutana na viongozi wa pillars ili kuangalia uwezekano wa kuunganisha baadhi ya nguzo, yani pillars, na kuongeza nyingine.
Niwashukuru ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa uzalendo mkubwa mlioufanya kwenye kazi hii, na naomba msichoke.
Msichoke, bado tuendelee, kazi haijeshi. Na tukimalizana na COVID huko mbele tutaangalia mengine ya kutizama. A way forward, kwanza wizara muandike andiko la cabinet, kwa sababu lazima tukapate ridhaa ya serikali nzima. Nitaomba kamati muwepo mje kufanya presentation katika cabinet, waulize maswali watakayoyauliza na baadaye tukubaliane, serikali yote ikubali sasa tunakwenda hivyo.
Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.